Mbunge wa jimbo la Kisarawe ambaye pia ni waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Selemani Jafo kesho anataraji kuwa mgeni rasmi katika harambee ya Kisarawe Afya Gala itakayofanyika katika shule ya sekondari Minaki wilayani Kisarawe Pwani. Akizungumza ofisini kwake, mganga mkuu wa halmashauri ya Kisarawe Dr. Risasi Rajabu amesema licha ya kumwalika Mheshimiwa Jafo kama mgeni rasmi, lakini pia amemwalika waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama kuhudhuria hafla hiyo, huku akieleza hatua ambayo maandalizi hayo yamefikia.
Nachukua nafasi hii kuwaalika wananchi wote kuhudhuria tukio la Afya Gala ambayo itafanyika tarehe 2 mwezi wa 11 hapo shule ya sekondari Minaki. Kwa heshima na taadhima, naomba wananchi wote mhudhurie kwa ajili ya tukio hili adhimu la Afya Gala Kisarawe. Kama tunavyofahamu, hospitali yetu haina wodi ya VIP kiasi kwamba wakati mwingine inatokea changamoto na wanapopatikana wagonjwa. Kwa hiyo tukio hili litakuwa ni suluhisho la hilo tatizo la kukosa wodi ya VIP hapa kwetu Kisarawe.
Mjumbe wa kamati ya Kisarawe Afya Gala Dr. Yasinta Rugila amesema kuelekea siku hiyo matarajio yake na matarajio yaliyo wengi ni kutimiza lengo la kukusanya fedha zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya kujenga wodi ya kisasa na ya mfano itakayoendana na kasi kubwa ya ukuaji wa sekta ya afya hapa nchini.
Hayawi hayawi mwisho yamefika tarehe 2 mwezi wa 11 Jumamosi ndo siku yenyewe, na shughuli yetu itaanza saa 6 mchana pale Minaki Sekondari, kwenye ukumbi wa Minaki Sekondari, na tutakuwa na wageni mbalimbali. Mgeni wetu rasmi atakuwa ni waziri wa viwanda na biashara ambaye pia ndo mbunge wa jimbo letu la Kisarawe, lakini pia tutakuwa tuna mgeni maalum ambaye ni waziri wa afya Mama Jenista Mhagama, lakini pia tutakuwa na wageni mbalimbali. Tuna takriban wageni 200 ambao mpaka sasa wameahidi kwamba pasipokuwa na shida yoyote basi wataweza kufika. Mimi ninachoweza kusema kutoa ni moyo. Wito wangu mimi ni kwa Watanzania wote kushiriki na sisi katika uchangizo la ujenzi wa wodi hii maalum, lakini pia napenda kutoa wito kwa kila mtu kwa nafasi yake. Wale waliozaliwa katika hospitali yetu ya wilaya bado tunawakaribisha, hii ni hospitali yao kwa sababu walizaliwa hapa, wanatakiwa waje pia wasaidie kutuchangia. Kuna watu ambao katika maisha yao walipita wilaya yetu ya Kisarawe weza kwa kufanya kazi au kwa kuja, lakini kwa namna yote ile ambavyo uliwahi kuguswa na hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe, basi wewe ni mda wetu muhimu ambaye tunatamani uje utuchangie na tutashukuru sana. Lakini pia naendelea kutoa wito kwa sababu kama unavyojua ndugu mtangazaji, wilaya yetu ya Kisarawe iko pembeni ya manispaa ya Ilala. Tuna wagonjwa wengi sana sisi tunaowalaza hapa Kisarawe ambao wanatoka Chanika, wanatoka Gongo la Mboto, yaani kwa ufupi wanatoka manispaa ya Ilala. Kwa wale ndugu zetu wa Ilala pia huku tunalaza wagonjwa wenu tena kwa wingi sana. Basi pia wito huu uwafikie, muone ni vema kuja kutuchangia kwenda kuboresha na kuongeza idadi, ili hata tunapokuwa tunapokea wagonjwa ambao wanatoka na manispaa zingine tu tunapata na sehemu nzuri pia ya kuwalaza. Tumekuwa tukipata wagonjwa nje na ndani hata ya Tanzania, watalii na wagonjwa wengi kwa ufupi, lakini wodi ibaki kuwa ni ile ile.
Hata hivyo, akawaomba wadau watakaoguswa kuchangia ujenzi wa wodi hiyo ya VIP kuchangia kupitia akaunti ya benki ya NMB yenye namba 21 41 00 07 917. Ahmad Nandonde, Kisarawe Pwani.